Zawadi.
Vipi?
Safi mzima.
Mzima? Uko poa lakini?
Amna. Amna, niko sawa.
Hata uko sawa rafiki. Shida nini?
Niko sawa Zawadi.
Haya.
Vipi kulikoni?
Mimi namwangalia mama mdogo hapa.
Da Sofia hayupo huko.
Hayupo? Muda wote humo ndani ulikuwa unaongea na nani kama mama mdogo hayupo?
Nilikuwa naongea na shemeji, nimekuta shemeji hapo, kuna mazungumzo tulikuwa tunaongea. Kwa hiyo na nitoka zangu hapa naondoka nyumbani.
Shida gani hiyo shoga yangu? Nakuona uko sawa. Ulikuwa unaongea nini na shemeji humo ndani?
Sijaongea naye chochote. Ni vile tu nimeenda kumuulizia Da Sophie yupo. Kanambia hayupo, kwa hiyo nikamwambia sawa shemeji, mimi natoka zangu. Ndio nimetoka hapa na naelekea nyumbani.
Sasa mbona nakuona uko sawa rafiki? Shida nini?
Yaani wewe Zawadi, wewe acha tu. Na matatizo mwenzio mimi.
Matatizo? Matatizo gani hayo?
Yaani mpaka nachanganyikiwa mwenzio. Mume wangu Sako anaumwa. Hivi hapa nimemwacha nyumbani yuko tafadhali tafarani. Kwa hiyo hapa namuwai ili nijue cha kufanya, maana ni huyo mtu nilomfuata huko sikumkuta. Kwa hiyo ndio hivi naondoka.
Pole sana. Yaani unashindwa hata kutuambia jirani yako hapa eh? Kweli jamani, nisingekuja hapa, si nisingejua hiyo taarifa.
Hapana. Zawadi, hiyo taarifa nitakupa saa ngapi? Mimi mwenzako nimechanganyikiwa mimi wewe. Nimechanganyikiwa hapa, nimevurugwa. Mume wangu anaumwa. Usione hivi mwenzio yaani sielewi. Wai mume wangu huko aliko sijui ana hali gani. Acha mimi niondoke, mama mwingine tutazungumza baadaye.
Yeah.
Safi. Umeshindaje?
Bado mke wangu. Naumwa. Vipi, umefanikiwa?
Nimefanikiwa mume wangu.
Umepata dawa? Asante Mwenyezi Mungu, nashukuru. Nakushukuru mke wangu kwa kunipambania.
Usijali.
Ila naumwa mwenzio.
Usijali mume wangu, ndio maana nimeenda kule, nimeenda kutafuta dawa ili umeze ukae sawa. Usijali, utapona sawa?
Asante. Tumbo linaniuma kweli.
Basi. Tulia mume wangu, tulia nikupe maji, nikupe dawa na maji unywe sawa?
Naomba ninywe, naomba ninywe. Ee Mungu. Saidia mimi nipone.
Mungu usilalamike hivyo, ngoja kwanza.
Naumwa mwenzio, naumwa.
Basi taratibu. Taratibu sasa. Basi. Basi utapona sawa?
Asante mke wangu. Mungu akujalie uwe na moyo huo wa kunisaidia.
Usijali.
Nakupenda mke wangu, nakupenda.
Nakupenda pia.
Usiniache.
Kama nimekosa, I'm sorry, sorry, darling, darling, I'm sorry. Come back home, baby. Come back, yeah. Baby, baby, come back home, oh yeah. Come back, darling, darling, oh yeah, yeah. Come back, baby, baby,
Sasa hizi.
Poa, niambie.
Safi, umeshindaje?
Fresh.
Naona leo umeamua kunipikia wali na ndondo.
Nilihamisi hatari. Yaani kuna muda mnaje kumbe unahamisi.
Mungu naomba asaidie usiwe umetoa boko.
Nakariri maisha. Nafikiri kila siku natoa boko. Wewe kula chakula uone kitamu. Mwisho upakue ule kidogo hapo uone.
Ah, okay sawa, ngoja basi nikabadili nguo alafu nitakuja kula.
Poa.
Nione huo upishi wako.
Na kama maumivu yameshanipiga mpaka basi, na kama machozi yamesha kwenda gana maji, nachohitaji ni mapenzi yako baby. Ooh, ooh. Fanya tena niwe wako baby. Oh, yeah, yeah. Kama nimekosa, I'm sorry, sorry, darling, darling, I'm sorry. Come back home, baby.
Come back, baby, baby, come back home, oh yeah.
Yeah.
Come back, daddy, daddy, oh yeah. Come back, baby, baby, come back, oh yeah. Come back, daddy, daddy, oh yeah.
Kama ningekuwa na mabawa ningeruka hadi ulipo,
Nikuone nitulize moyo wangu nifurahi hivyo.
Wewe ndiyo malikia wangu, oh yeah.
Wewe ndiyo furaha yangu, oh yeah.
Kama nimekosa, I'm sorry, sorry, darling.
Shoga yangu, maisha ya sasa hivi ni kutafuta, sio kutafutana shoga yangu. Sijui umenielewa?
Yaani shoga yangu umekuwa adimu toka ile siku tulivyoonana na leo tena tunaonana jamani.
Shoga yangu mihangaiko. Si unajua mambo kusaidiana mwanamke? Yaani hapa nikikosa mimi, mume wangu ananisaidia. Akikosa mume wangu na mimi namsaidia, ndo maisha yanavyoenda hivyo.
Shoga yangu ndo lazima uwe adimu shoga yangu. Yaani shoga yangu kuna ubuyu. Wewe si ushindaji nyumbani hapa mtaani.
Ubuyu gani tayari umeanza?
Mama Mwajuma kaachika.
Ha! Wewe niambie koma. Mama Mwajuma huyu huyu ninayemjua?
Huyo huyo mama Mwajuma kaachika. Sasa hivi ana wiki ya tatu watoto kamwachia mume wake shoga yangu. Kama ulikuwa hujui ndo hivyo.
We Zawadi wewe. Yaani huyu huyu ambaye akipita na mume wake analinga wanasaidiana vipochi, leo hii wameachika.
Huyo huyo anayepita na linga na tuona sisi hatufai, umeona?
Niambie koma jamani. Wanaume hawa.
Wanaume waongo hawa shoga yangu, wanadanganya hawa, wakikuzalisha tu wanakuacha.
Kwa hiyo watoto kabaki na mume wake.
Mwanamke kaondoka wiki ya tatu shoga yangu, hayupo. Wewe si hutaki kushinda nyumbani?
Ndio hivyo shoga yangu, nikishinda nyumbani nitafanya nini ndugu yangu? Na mimi mwenyewe kitokea kama mama Mwajuma, oh tumeachana, tumetalikiana, najua pa kuanzia wapi, pa kuishia wapi, maana yake najiamini mwanamke nina kazi. Haya, ningekuwa kama mama Mwajuma hana hata kazi. Kwa hiyo hapo ameachika moja kwa moja, ndio maana kaacha watoto wake, ajui maisha anaanzia wapi, anaanza vipi.
Ndo hapo shoga yangu, hapo ndo tujifunze, tutafute hela sasa hivi, wanaume ni waongo.
Na wanaume wapo tu, ndo vile zinapiga chenga. Ndio hivyo shoga yangu.
Yeah.
Baby, baby, come back home, oh yeah. Come back, daddy, daddy, oh yeah.
Wewe mwanamke gani usiokuwa na kaba, ukiambiwa kitu huwezi ukakituliza chini eh? Sasa sikia, nimesikia kila kitu ulichokuwa unamwambia Dasofi. Hivi wewe hauna kazi za kufanya eh? Kuja kuzurazura majumbani wa watu, kutwa njiani. Sasa sikiliza. Hayo ulikuwa unaongea na Dasofi, nimeyasikia yote.
Umesikia kipi we mdada? He? Moja hapo mimi na wewe hatuongei. He? Kilichokufanya na mdomo wako wewe kupayuka kama kinanda kunisimamisha hapa kinakuhusu nini?
Kinanusu nini? Kinanusu hicho hicho ulichomwambia Dasofi. Na ndio maana nimekusimamisha. Hivi mwanamke wewe, kwa nini uambiliki? Eh? Sasa unavyoenda kumwambia Dasofi kwamba Mwasiti kafanya hivi kafanya hivi, unapata nini? Na hata kama achilia hapo. Wewe mwenyewe si umekifanya? Yaani mimi nina ushahidi zaidi ya huo uliomwambia Dasofi. Na nikitoka hapa nikienda kumwambia Dasofi, hawezi banduka. Maana ananiamini mpaka basi.
Mama we, usifike mbali. Mimi na wewe ni waizi. Sawa? Mimi na wewe ni nini? Mwizi. Yule ni mume wa mtu. Upo? Bila kuniambia zawadi 1 2 3 tukubaliane. Tumlie vipi yule bwana wa watu? Mnisikie?
Eti kumlia nini bwana wa watu? Hivi unajisikia unavyoongea wewe? Eh? Unajisikia unavyoongea? Zinakuingia?
Mama we, zinaniingia akilini timamu. Umesikia? Wewe hapo ndo hauna akili. Eh? Jiheshimu mama. Wewe njoo tuongee hapa. Mimi na wewe tupange plani ili tumnini? Tumle yule baba watu. Wewe hujui yule ni mume wa mtu.
Sasa kama
Na nenda wewe subiri. Na nenda kamwambie Dasofi, sawa? Kamwambie. Eh? Na mwenyewe nitamwambia. Umenisikia?
Eti utamwambia, unamwambia nini kwa mfano mpaka akakuelewa? Hivi? Yaani nikwambie tu unajisumbua. Maana Sofi na mimi pete na kidole. Kwa hiyo unachomwambia kama vile kinapita hiki, kinapita huku, kinaingilia huku. Kwa hiyo baba, kwa hiyo dada wewe, jitulize tu.
Sikiliza dada. Wewe nenda kamwambie. Umesikia? Njoo nikwambie shoga yangu. Ule ushahidi ulikuwa nini? Wa maneno tu. Sawa? Ushahidi, memori yangu imejaa kila kitu ambacho ulikuwa unafanya wewe na Mwaluvanda huko. Kama ndio hivyo nisikilize. Sitamwambia Dasofi tu. Nitamwambia Dasofi na mume wako.
Oh yeah, come back, baby, baby, come back, oh yeah, come back, oh yeah.
Moyo wangu umejawa na wimbi la hisia, asubuhi, mchana, usiku, sauti yako naisikia. Njia zetu zimejigawa, nafsi yangu bado.